Tukubali kutumika wakati na kutumikia dini yetu wakati tuna nguvu, lakini wakati tuna commitment kubwa katika majukumu yetu hata huko tunakofanya kazi zetu serikalini. Lakini wakati huo tunao uwezo pia. Wataalamu tulio wengi tuna tabia pale ambapo tukishastaafu kutoka katika ajira zetu, tunapofilisika katika biashara zetu na tunapokosa mwelekeo katika baadhi ya mambo, ndio tunarudi katika taasisi zetu za dini na kusimama na kuamua kuendelea. Pale hatuwezi kuendeleza maendeleo zaidi ya kutengeneza migogoro. Kwa hiyo wakati tunahitajika tukiwa na nguvu zetu, nikiwa kama waziri, nikiwa katibu mkuu wa wizara fulani, tutumikie Waislamu katika taasisi zetu. Tampo huku tunataka hapa tulipokaa, naamini makatibu wakuu tulionao Waislamu, mawaziri tulionao Waislamu na wakurugenzi tulionao Waislamu ndio wataalamu tunaowalenga kuwa Muslim professionals. Tunahitaji hapa tuwaone, ili lakini tutawasubiri mpaka wakistaafu ndio tutakuta tunao humu katika taasisi zetu, na watakuwa hawana msaada kwa sababu hata connection wakati huo hawana. Hilo nalirudia na napenda kulirudia mara kwa mara, na hata tukikutana nao viongozi wa serikali Waislamu tunawaambia hawana msaada kwetu sisi wakati wakiwa kwenye mamlaka na wakiwa kwenye uwezo, na wengine wanaogopa hata kujinasibisha na kujionyesha Uislamu wao kwa kuogopa kazi zao. Huo ni msiba mkubwa kwa sisi wataalamu wa Kiislamu. Hili tunapaswa tulizungumze, na kwa kuwa hakuna mtu anayeweza kutufanya lolote kwa kulizungumza hili, bora tulizungumze wakati huu ili liwafikie. Lakini mara nyingi wakiwa wakikosa nafasi watakuja kwetu kwa mashehe kutaka dua, na wengine wakitaka nafasi ili pengine waonekane, pengine wanaweza wakapata nafasi zingine. Lakini wakati ule sio wakati mzuri, ni ule wakati ambao yuko katika nafasi, yuko katika opportunity, ana connection, ndio wakati tunamhitaji zaidi kuliko ule wakati atakapofikia amestaafu na kuja kuleta migogoro mpaka wengine wanataka nafasi katika misikiti yetu, kuona walioanzisha misikiti ile na walipofikia pale hawakuwa na maana. Kwa hiyo shima alaikum, tuzingatie zaidi kuomba wataalamu wetu watumike wakati wana nafasi kubwa, hasa za kifedha, uongozi na nguvu pia. Lakini pia ndugu Waislamu, tujitahidi sana sisi kama professionals kufanya kazi. Ni hatari sana leo sisi na elimu zetu tulizonazo hapa, PhD, degree, masters na kadhalika, tunategemea mwisho wa mwezi ufike tupewe mshahara, pamoja na kwamba tuna elimu zetu ambazo tumesoma. Lakini pia bado wengi tumesimama katika kitu kinaitwa hand to mouth substance. Tunachokipata tunakula kinakwisha. Ukipatwa na maradhi kesho, tunaanza kupitisha michango kwa ajili ya kutusaidia, kwa sababu hatuna saving ya aina yoyote ile. Nimezungumza hayo kwa sababu muktadha wa hapa ndio ambako kunahusiana na jambo hili. Nilimsikia vizuri Profesa Asad katika moja ya mazungumzo yake kwamba saving ni moja ya bajeti ambayo unatakiwa uwe nayo, lakini tulio wengi saving ni kile ambacho tutatumia kitabaki, ndicho ambacho tunachukulia kama ni saving. Hapana, kama tunapokea 500,000, matumizi ya ile 500,000 mojawapo inatakiwa saving nayo iwe ndani yake, sio tutumie yale matumizi ya lazima alafu kinachobaki ndio tusave. Hutapata hiyo saving hata siku moja, kwa sababu kwa nature ya wanadamu tulionao hakuna hata siku moja tunakuwa na hela ambayo imetosha na ikabaki. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya kazi na tuwe na ajira ambazo si zile ambazo zinategemea ajira rasmi. Lakini pia sisi kama wataalamu wa Kiislamu, kama alivyozungumza dada yetu mmoja hapa, je, sisi kwa nafasi yetu, mimi na wewe, ikifika mwisho wa mwezi kuna nani anakutegemea umlipe mshahara? Una watu wangapi Wewe kwa kufanikiwa kuwa na elimu sio kwa ajili ya ujanja wako au hapana, au kwa ajili ya kipato ulichopata, sio kwa ajili ya ujanja wetu, ni neema za Mwenyezi Mungu ambazo ametupa. Kupitia kwake pia au kupitia kwetu sisi kuna riziki za watu wengine ambazo zipo. Kwa je, sisi inapofika mwisho wa mwezi tunawalipa watu wangapi ambao tumewaajiri, ambao wanatutegemea sisi? Hilo ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize kama Muslim professionals. Tukitoka hapa tuangalie hiyo changamoto. Lakini pia baada ya kuwa na sisi kama Waislamu wataalam, je, tunapochungulia akaunti zetu kule benki tunafurahia kukuta tuna milioni 20 benki ambazo Januari zipo, Februari zipo, Machi ipo, mpaka mwezi wa 6 tuna milioni 20 ziko benki. Alafu tunafurahia zingine pia tunachukua tunaingiza pale. Wataalamu watatusaidia hapa, zile zina faida gani kwetu sisi? Hiyo ni changamoto ambayo nadhani baadaye tuifanyie kazi pia, kwamba tajiri ni yule ambaye ana hela yake ambayo inazunguka inafanya kazi nyingi sana, lakini kuwa na hela nyingi katika benki ambazo zinakwenda kutumika katika mambo mengine nadhani ni mtihani kwetu sisi. Kwa hiyo hii changamoto baadaye tuichukue na tuifanyie kazi. Lakini mwisho, taasisi zetu ni fursa, kama tulivyosema hapa. Tunazo taasisi ngapi? Ndani ya taasisi tuna watu wangapi? Watu hao tukiungana pamoja tunaweza kufanya nini? Kama walivyozungumza wenzetu hapa, ni wakati mwafaka sasa wa taasisi zetu kuzitumia kama fursa ili tuweze kujinufaisha sisi na kunufaisha wengine katika jamii zetu. Lakini pia tusitumie taasisi zetu kama ajira zetu, tutumie taasisi zetu kama chombo cha kusukuma maendeleo ya Uislamu na Waislamu ili tuweze kusaidia wengine. Tukizichukua taasisi zetu kama ni ajira zetu, tutazua migogoro mingi pale ambapo malengo ya ajira ambayo tumetegemea katika taasisi zile yatakuwa hajafikiwa. Mwisho kabisa, niwashukuru sana tena TAMPRO, lakini pia niombe pengine kwa matunda ya semina hii au kongamano hili ambalo limepita leo, nitegemee kwamba kutokana na majukumu kutokana na haya ambayo tumejifunza hapa, natamani siku moja tualikane tena kwenye jambo linalolenga kutatua changamoto za Uislamu na Watanzania kwa ujumla kama matunda ya kongamano hili. Kwa mara nyingine niwashukuru sana, lakini pia niwakaribishe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na wakati mwingine ikiwapendeza basi vikao kama hivi na vingine, basi tuje tufanye pale katika kumbi zetu. Nadhani pia ni namna moja au nyingine ya kupunguza gharama, lakini kuenzi vile ambavyo tunavyo katika dini yetu ya Kiislamu. Wanatampo na wanakongamano, mimi binafsi pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tuko tayari kushirikiana na wataalamu wetu hawa wa Kiislamu wakati wote ule ambao utahitajika katika kusukuma sekta hii ya microfinance au micro enterprises ili tuweze kujenga uchumi wa Muislamu mmoja mmoja, familia na hata jamii ya Kiislamu. Lakini kabla sijamaliza nasaha zangu fupi, nina sehemu ya ushauri katika yale ambayo tunaweza tukaondoka nayo hapa. Nimeona nitumie muda mfupi kulingana na wakati tulionao. Kwanza kabisa niwapongeze sana TAMPRO kwa kongamano kama hili, lakini kama alivyozungumza Sheikh Ndauga na wengine ni kwamba kongamano kama hili linahitajika sana kuongezeka. Makongamano haya hili moja kwa mwaka halitoshi. Pengine tunaweza tukaanza kutengeneza makongamano haya hata mara 4 kwa mwaka, lakini tusiyalenge kuyaweka Dar es Salaam peke yake. Pengine tunaweza kuyatengeneza kikanda, tukaweka kanda ya kati Dodoma, kanda ya kaskazini Kule Arusha, lakini hata kanda ya Ziwa kule Mwanza, lakini wakati huo lile Dar es Salaam likawepo. Hiyo itasaidia kufungua wigo mpana wa wataalamu wa Kiislamu ambao tunao, tunaweza kuwafikia kirahisi, ambao wanaweza wakawa ni chachu ya kuendeleza elimu hii na kusaidia Waislamu wenzetu. Wako wengi ambao hawawezi kufika Dar es Salaam, lakini pengine kulingana na muda ambao tunao, tukiwapelekea huduma hii huko waliko, basi tunaweza kuwapata wengi zaidi. Lakini la pili ni ushauri kwa sisi wataalamu tulioko hapa na wengine, na hili nalirudia katika kikao kingine cha TAMPRO kilichopita nililizungumza